Mwanamke mmoja Anastasia Arbogasti wa kijiji cha Chahala wilayani Babati mkoani Manyara amekimbiwa na mume wake baada ya kuzaa watoto walemavu na kushawishiwa na wenzake kuwa watoto hao hawana uwezo wa kupona na wanaishia kufa. Ndipo baba huyo aitwaye Gustav kuchukua hatua ya kukimbia na kuiacha familia isijue pakwenda. Taarifa kutoka Manyara inasomwa hapa studio na Abdulaziz Mrisho.
Hata hivyo, mama huyo baada ya kuona mumewe kamkimbia, akaamua kuchukua jukumu la kuomba msaada wa kuwatibu watoto wake wote wawili ambao wanasumbuliwa na ugonjwa wa kupinda kwa mgongo pamoja na nyama za pua pasipo mafanikio, na alipoomba msaada kwa ndugu zake nao wakamtenga.
Mimi sikuchukua jukumu lolote. Mimi nimekaa tu kwa kujili, nikienda kwa ndugu nikiwaambia kwamba hata mnipe mawazo yote juu ya watoto, hakuna anayenijibu. Imefikia wameambiwa na mtendaji wa kijiji kwamba ndugu wakae sehemu moja wafanye mpango wa msaada, wamenyamaza. Sasa na mimi kwa kuwa niko mwenyewe sina msaada yeyote, na mimi nimenyamaza tu. Jamii wananitazama, mimi naomba tu msaada wao, nipe ushirikiano hata wa mawazo tu.
Afisa ustawi wa jamii halmashauri ya Babati mjini Edna Moshi, baada ya kupata taarifa za familia hiyo, akachukua jukumu la kumtafuta baba huyo, lakini baba wa watoto hao alikana kuwa hakuzaa na mwanamke huyo, bali watoto hao ni wa mwanaume mwingine.
Baada ya kutueleza kwamba baba wa watoto walikimbia, tulifanya jitihada za kupata mawasiliano ya mzazi mwenzie. Tulifanikiwa kumpata ambapo alifika halmashauri ya mji, na baada ya kufanya mahojiano naye akatoa madai kwamba aliachana na mzazi na mke wake na baadaye mke wake kupata watoto na mume mwingine.
Kwa mujibu wa daktari wa hospitali ya wilaya ya Dareda, amesema kuwa watoto hao mmoja ni Jeremia na mwingine ni Shedran, na kuongeza kwamba matibabu yao yanatakiwa kufanyika katika hospitali ya Serin iliyopo jijini Arusha.
Naam, tafadhali Bwana Gustav, fika kwa ajili ya kulea familia yako.